Jana niliweza kukuletea habari kuhusiana na Briana kuja nchini Tanzania, na watu wengi sana waliweza kulalamika kwamba why nimesema lazima Harmonize kwa namna moja au nyingine. Watu wengi wanamstukia Harmonize kwamba lazima ataonana naye, lakini vile vile Mwijaku tukaona naye pia ameweza kushtuka sana kwamba ujio wa Briana unaweza ukasababisha tafaruku mtafaruku wa hapa na pale kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Lakini watu waliweza kunivaa sana na kusema oh, wewe sijui ni nini, kwa nini umfikiria Harmonize mabaya? Sasa hapana, mimi naleta kila ambacho watu wanakisema. So sasa hivi hapa tuko na Mange Kimambi, na yeye ameweza bwana kuipata story kwamba bwana si tu kwamba Briana yuko njiani kuja Tanzania, bali tayari kashafika nchini Tanzania kwa sasa hivi. Inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So twende kazi. Mange bwana kupitia app yake ameweza kuleta story kwamba bwana Briana ujio wake Tanzania tayari ameshafika, ambapo alitoka Australia baada ya kutoka hapa Tanzania kwa mara ya kwanza baada ya Harmonize kuwa amemleta kutoka Marekani. Walikaa hapa kwa muda fulani, muda kama wa miezi minne mitano, na baadaye huyu Briana akarudi zake Australia. Baada ya pale Harmonize akaanza kumlilia Kajala na akasema yeye na Briana wameachana, kwa sababu watu walikuwa wanasema sasa uko na Briana bado unamtaka Kajala wa nini? So Harmonize akasema Briana wameshaachana na kila mmoja sasa hivi yuko na hamsini zake, na ambapo Briana pia akaweza kuthibitisha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yes, ni kweli wameachana na Harmonize na kila mmoja yupo na mishe zake kutokana na kuwa na interest tofauti, ambapo Harmonize yeye alikuwa anamtaka Briana ahamie Tanzania, lakini Briana akakataa hilo, akasema Harmonize wewe ndio unatakiwa uhamie Australia. Kwa hiyo ikabidi waachane, lakini vile vile Harmonize anasema alimwambia Briana kwamba bwana, yeye moyo wake unampenda mtu mwingine, kwa anahisi tu labda atamuumiza kwa baadaye Briana. Kwa Briana akabidi akamwambia okay, sio mbaya, si unajua tena wale wazungu hawanaga shida. Kwa akamchana hivyo akaondoka, lakini angekuwa Tanzania angeenda kumloga yule mdada ambaye unampenda au akakuloga na wewe. So Briana baada ya kutoka Australia akasema kwamba bwana, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa anaenda kuisherehekea Rwanda, ambako kutoka Australia akaja Rwanda. Akakaa Rwanda kwa muda wa miezi miwili mitatu, akasema bwana, mimi nitatoka Rwanda nitakuja Kenya. Na ametoka pia Kenya, amesema anakuja Tanzania na sasa hivi yupo Tanzania tayari. So Mange Kimambi hapa ameweza kuandika huu ujumbe kwamba tayari Briana yupo Dar es Salaam. Anasema kwamba huyu dada au basi Kajala leo na Harmonize, kwamba Kajala leo Harmonize hata chooni nenda naye. Anasema atakwambia anatoka mara moja ya kumbe anaenda kupasha kiporo kwa Briana. So naomba uwe makini sana. Umeona jamani eh? Kwa hiyo sio mimi tu peke yangu ambaye nasema Harmonize awe makini kwa nani Kajala awe makini kwa Harmonize, lakini hata Mange Kimambi anasema leo basi Kajala Masanja anatakiwa awe makini sana kwa Harmonize, hata chooni aende naye, kwa sababu Harmonize anaweza akasema nakuja dakika mbili, kumbe bwana akakimbia kwenda kupasha kipolo kwa Briana. Mapenzi bwana agayafi. Na pale ambapo mnaachana bila sababu za msingi, basi lazima kupashana vipolo hapa na pale viwepo. Hebu imagine wewe unadhani kwamba Harmonize labda let's say wamekutana naye Australia, Briana, alafu ndo wako wawili tu, Kajala Masanja yupo, yuko Harmonize na crew yake, wamekutana huyu hapa Harmonize na Briana, waka take time labda akaongea mawili matatu, unadhani hawatapasha kipolo? Watapasha. Watapasha, sababu hamna sababu ya msingi ambayo iliwaachanisha, ni kule tu kwamba oh, mimi nataka uishi huku, mimi nataka uishi huku, mimi nataka wewe uende kwetu, mimi nataka uje kwetu. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo kupasha pale lazima kabisa. Huyu akaja akasema wanaume, anasemaje huyo? Wanaume wa bongo kwa kupasha vipolo waga wa jambo. Ni kweli kabisa, Kajala Masanja anatakiwa makini sana leo kwa Harmonize. Ti wanaume wa bongo sio hata wanaume wote tu duniani jamani. Wanaume wote duniani wanapenda kupasha kweli kweli. Na wanasemaga kwamba Wanasema kwamba ex anakuaga mtamu sana endapo akiwa na maisha mazuri kule alikokwenda baada ya kuwa wewe umemwacha. Yeah. Wanasemaga pale ma ex wanakuaga watamu kweli kweli. Kwa hiyo maana yake yani ukikutana naye tu hivyo unatamani kupasha. Unasema unatamani wow, kipindi mimi niko naye alikuwa hivi, just hivi ukoje? Unajua zile. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hongera kwake, anasema kwa kudanga East Africa yote. Jamani, watu wanasema ndio mdada wala. Rwanda alienda kufanyeje? Kenya ameenda kufanyeje? Sasa hivi Bongo anakuja kufanyeje? Watu wanasema kwamba mbona anazunguka mataifa yote? Hao anasafiri kwa ndege nini? Anasafiri kwa basi nini? Kwa sababu alisema zamani kweli natoka Rwanda nitakuja Kenya. Kenya akachukua muda, natoka sasa hivi Kenya nakuja Tanzania. Ndio watu wanasema hao anasafiri kwa basi, anaangalia mazingira. Lakini ndio hivyo, kuna mtu ile kupenda sehemu. Yaani kutokana labda na mandhari yalivyo, unajua zile. Unajua sisi huku East Africa waga tuna vitu ambavyo ni natural natural sana yani. Tofauti na kule sehemu za nje unakuta kila kitu kilichoko kule ni man made. Yani ni artificial. Unaona bwana, vitu natural, vyakula natural, wanyama, ardhi yenye rutuba, miti tofauti tofauti. Yani vitu ambavyo mtu ukiona una enjoy, upepo, unajua zile miti ziko za kutosha huku maeneo bado yapo, lakini kule kwa wenzetu sehemu yenye uwazi kukuta msitu ni kazi. Unakuta hata hewa ya kule imeshabadilika, imekuwa ya ovyo ovyo. Ni maviwanda tu, muda wote unavuta moshi. Ukija huku lazima ufurahi. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini na wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.